Tarehe 24 April 2008, wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri ndege ya shirika la Continental Airlines. Juu ya boarding card ilikuwa imeandikwa nini?
Vyeti vya kusafiria vilichapwa nembo ya Khilafat Ahmadiyya Jubilee na upande mmoja ilikuwa picha ya Mnaratul Masih, na kila kadi iliandikwa Khilafat Flight, na sehemu moja iliandikwa jumuiya, iliandikwa Ahmadiyya Muslim Community, na sehemu yake ya chini iliandikwa maadhimisho ya karne ya ukhalifa.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika kambi ya malezi katika mji wa Bariadi. Hapa vijana kutoka mkoani Mara na mkoani Simiyu kutoka matawi tofauti tofauti tulikusanyika, na lengo hasa ni kusoma mambo ya dini, Quran tukufu na masomo ya Quran tukufu, yani mambo mengine ya dini tukufu ya Kiislamu. Kabla ya kumuuliza huyu kijana, na muomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea tawi la Muriba, Tarime, mkoani Mara.
Maswali yanahusu zama za Khalifatul Masih Khamis Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadahul Abnas Aziz. Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayadahul Abnas Aziz ulifanyika tarehe ngapi?
Ulifanyika tarehe 22 Aprili 2003 baada ya sala ya magharibi na Isha.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayadahul Abnas Aziz ulifanyika wapi?
Ulifanyika Masjid Fadhal, London.
Kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayadahul Abnas Aziz ulifanyika nini?
Kulifanyika kikao cha baraza la uchaguzi wa khalifa, na saa 5:30 za usiku GMT alichaguliwa khalifa wa tano.
Ni nani aliyechaguliwa kuwa khalifa wa tano?
Hadhrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu ta'ala binasril aziz alichaguliwa kuwa Khalifatul Masihi wa tano.
Hazrat Khalifatul Masih Ayadahullah bin Nasr Aziz alizaliwa lini na wapi?
Alizaliwa tarehe 15 Septemba 1950 mjini Rabwa.
Taja jina la baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadahullah bin Nasr Aziz Khalifatul Masih wa tano.
Baba yake alikuwa anaitwa Hadhrat Mirza Mansur Ahmad, mwanaye Hadhrat Mirza Sharif Ahmad,
Taja jina la mama yake mzazi wa Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadahullah bin Nasr Aziz.
na mama yake ndiye Hadhrat Nasira Begum bintiye Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, mwanaye Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili.
Kuanzia tarehe mosi Januari 2005 hadi 16 Januari 2005, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahullah bin Nasr Aziz alifanya ziara ya nchi gani?
Nchi ya Hispania,
Katika mji gani wa Hispania Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahullah bin Nasr Aziz alihimiza kujenga msikiti wa pili?
mjini Valencia.
Kuanzia 26 April hadi 25 Mei 2005, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahullah bin Nasr Aziz alizuru wapi?
Alizuru nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahullah bin Nasr Aziz alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Alizuru Tanzania, Kenya na Uganda.
Mnamo 15 Desemba 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahullah bin Nasr Aziz alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea Qadian.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahullah bin Nasr Aziz kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Qadian mara ngapi?
Hii ilikuwa mara ya kwanza.
Kuanzia 4 April 2006 hadi 15 Mei 2006, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir alifanya ziara ya wapi?
Alifanya ziara ya nchi za mashariki ya mbali.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz alizuru nchi zipi za mashariki ya mbali?
Alizuru Singapore, Australia, Fiji, New Zealand na Japan.
Mnamo 28 April 2006, hotuba ya Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
Pembezoni ya mashariki ya dunia, Fiji.
Mnamo tarehe 23 Machi 2007, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatullah bin Nasir Aziz alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Idhaa ya MTA 3 Al Arabia.
Katika familia ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, nani aliyebakia India wakati wa mgawanyo wa India?
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad, mwana wa Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili,
Hazrat Mirza Wasim Ahmad radhiyallahu anhu au rahmatullah alayhi alifariki lini?
alifariki tarehe 29 Aprili mwaka 2007.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad rahmatullah alayhi alipobakia huko India alikuwa anahudumia jamaati kwa njia ipi?
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad radhiallahu anhu alikuwa anatumikia akiwa Nadhir Ala na Amir wa India na kuanzia 1947 hadi tarehe 29 Aprili 2007.
Kuanzia Januari hadi Agosti 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatullah bin Nasir Aziz alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi saba ambazo ni Ghana, Benini, Nigeria, Canada, Ujerumani na Uingereza.
Kuanzia 15 April 2008 hadi 22 April 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatullah bin Nasir Aziz alizuru nchi gani?
Alizuru nchi ya Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombezi wa kiti cha uraisi alikuja kuona Khalifatul Masih, taja jina lake.
Alikuwa anaitwa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Mnamo 22 April 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatullah bin Nasir Aziz alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Kwenda nchi ya Nigeria.
23 April 2008, Hazrat Khalifatul Masih Khamis aliwasili wapi?
Aliwasili nchi ya Benin.
Kuhusiana na matembezi ya Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz, serikali ya Benin ilitangaza nini tarehe 13 April 2008 kwenye idhaa ya kimataifa ya radio na television?
Waziri wa Habari na Utangazaji wa Benini alitangaza kwamba kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya atawasili Benini na atakuwa mgeni rasmi kwenye nchi ya Benini mnamo tarehe 23 Aprili.
Tarehe gani rais wa Benin alionana na Khalifa mtukufu?
Mheshimiwa Thomas Yayi Boni, rais wa Benini, alionana na Khalifa mtukufu mnamo tarehe 24 Aprili 2008.
Mnamo 2 Mei 2008 katika ziara ya Nigeria, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz alifungua nini?
Alifungua Hadika ya Ahmad, uwanja wa mkutano.
Je, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz alizuru nchi ya Ujerumani katika Agosti 2008?
Ndiyo.
Mnamo 16 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua rasmi msikiti gani?
Alifungua msikiti wa Masjid Baitus Sami mjini Hanover, Ujerumani.
Mnamo 20 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatullah bin Nasir Aziz alifungua chuo kipi cha jamaati huko Ujerumani?
Jamia Ahmadiyya Ujerumani.
Je, mnamo Juni 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz alizuru Marekani?
Ndiyo.
24 April 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri kwa ndege ya shirika gani?
Ndege ya shirika la Continental Airline.
Tarehe 24 April 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri ndege ya shirika la Continental Airlines.
Juu ya boarding card ilikuwa imeandikwa nini?
Vyeti vya kusafiria vilichapwa nembo ya Khilafat Ahmadiyya Jubilee na upande mmoja ilikuwa picha ya Mnaratul Masih, na kila kadi iliandikwa Khilafat Flight na sehemu moja iliandikwa jumuiya, iliandikwa Ahmadiyya Muslim Community na sehemu yake ya chini iliandikwa maadhimisho ya karne ya ukhalifa.
Mnamo 11 Oktoba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasr Aziz alienda Uholanzi kwa lengo lipi?
Alienda Uholanzi kwa lengo la kushiriki katika mkutano wa mwaka.
Novemba na Disemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz alizuru India. Kabla yake alitembelea India mwaka gani?
Alitembelea India mwaka 2005.
Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasr Aziz wapi?
Alizuru huko Uingereza.
7 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua msikiti upi?
Alifungua msikiti wa Al-Mahdi mjini Bradford, Uingereza.
8 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasr Aziz alifungua msikiti upi?
Alifungua msikiti wa Masjid Al-Afiyat ulioko mjini Sheffield, Uingereza.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.